Moja hivi sasa Dira ikirukia huku kwenye sehemu ya burudani Dar Live. Haya ni maeneo ya Mbagala, mtazamaji. Hiyo mandhari ya nyuma isikunyime usingizi. Yaani hili ni eneo husika ambalo Dira ya Michezo imetembelea leo, imepata shauku ya kuja huku na kuweza kujionea yenyewe vitu ambavyo viko kwenye ukumbi huu. Ukumbi hakika ni wa kisasa kabisa kama unavyouona hivi sasa. Tunazungumza na Juma Mbizo, yeye yuko na Mrisho Abdallah mawili matatu kwenye ukumbi huu, mikakati yao hasa kama watu wa Dar Live wamejipanga panga vipi ili kuendeleza burudani kwa wakazi wa niseme Mbagala, Temeke, Ilala, Kinondoni. Kwenye hili unasemaje Juma Abdallah Mrisho, kwenye kujumuisha ya watu yani kwa burudani tofauti tofauti?
Kwa kujumuisha burudani tofauti tofauti kama ambavyo nimesema, tutakuwa tuna vitu ambavyo kila mkazi ambaye atakuja hapa ataweza kuburudika. Na labda ningeweza kusisitiza tu kwamba kwa sababu nimeona tumeongelea muda mrefu sana Temeke, isije kaonekana kwamba hii ni kwa ajili ya watu wa Temeke tu pekee yao, watu wengine hawaruhusiwi kuja. Hapana, hii ni kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake. Wewe unatoka Kinondoni, wewe unatoka Ilala, unakaribishwa kuja kuona, unakaribishwa kuja kuhudhuria matamasha ambayo yanafanywa. Lakini ni fahari kwa watu wa Temeke na wakazi wa Mbagala mahsusi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanakuja ambayo yamepangwa, yatakuwa yanapangwa katika ratiba ya mwaka mzima ambayo yatakuwa yanafanyika hapa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kiburudani ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo, ni wakazi wote wanakaribishwa. Hiyo unatoka Kinondoni, unatoka Ilala au unatoka ni mkazi wa Temeke.
Haya, Juma Mbizo, hebu mthibitishie mtazamaji kwamba kwenye hilo la kuelekea kwenye burudani yepi ambayo mtazamaji anatakiwa awe nayo makini, yani uthibitisho hasa. Tumeona kwenye uzinduzi Januari mosi mambo yalikuwa ni makubwa sana, atarajie nini sasa? Kuna wasanii kutoka kimataifa hata ndani ya Tanzania na nje, umekuwa ukigusia.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nataka niseme kitu kimoja ambacho wananchi wanatakiwa kuelewa. Hii Dar Live, Dar Live ina consist manake wilaya zote na mikoa yote ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana, na ndio maana isiwepo dhana tu kwa sababu ukumbi uko Mbagala ina maana umetengenezwa kwa ajili ya watu wa Mbagala. Huu ukumbi umetengenezwa kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na kuhusiana na wasanii, wasanii kwanza tunajivunia kwamba sasa hivi tunao wasanii wazuri sana sana hapa Tanzania. Tunao wazuri wazuri sana, na ndio maana sisi wenyewe tunashindwa kuwatumia, ndio maana wenzetu wa nje wanawatumia. Lakini kwa ujio wa ukumbi huu tutawatumia vizuri. Tunawaomba tu watu waje waone uwezo wao, kwa sababu wanashindwa kuwaona wengine uwezo wao, wanawasoma tu kwenye magazeti, wanashindwa kuwaona kwa sababu inakuwa labda hawapati sehemu za kuwaona. Lakini hapa ni sehemu ambapo wasanii wote wataonekana vizuri kama vile ambavyo wenzetu wa nje wanavyowaona na wakawachukua wanawapeleka huko nje. Kwa hiyo tunaringia hii hazina yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote.
Haya, wanakaribishwa wananchi wote kwa ujumla, kama anavyomalizia kuzungumza Juma Mbizo ambaye ni mratibu wa matamasha kwenye ukumbi huu wa Dar Live huko huku Mbagala Zakhem, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Pia tulizungumza na Abdallah Mrisho ambaye ni meneja wa Dar Live. Kuna wasanii wengi sana, mjumuiko wa wasanii watakuja hapa kwenye sehemu hii ya burudani, sehemu ya michezo ya watoto, kumbi za burudani tofauti tofauti, harusi zitafanyikia hapa na mambo mengineyo.
Kisa mjamzito amekufa na tumbo lake, hakuwa na msaada, katelekezwa na mume wake. Baba anauza mboga, akidhi mahitaji yake. Haujaona mimi nimeona binti kaenda na baba. Shakala kuzaa mtoto imekuwa kawaida, mnabana mkiachia, mnaonekana mabwege. Iko wapi thamani? Tumeshapoteza kijali. Wote pamoja kama mnakula goga, bila kama sema sela, basi nyie kaeni mbali. 93 duniani nimezaliwa.
Haya, mtazamaji, moja kati ya mambo ambayo ama watu wa burudani watakaokuwepo katika siku hiyo ambao tunaambiwa kwamba wiki hii inayokuja ni kiongozi nisema wa kundi la TMK Family Saidi Fella ambaye yuko hapa, atauzungumzia kwanza ukumbi kama ukumbi wa Dar Live. Umeupokeaje ukumbi ukuja Temeke maeneo Mbagala?
Mimi naona kama ni ukombozi kwa wilaya yangu. Maana ukizungumza wilaya yangu baada ya mkuu wa wilaya nadhani ni mie tena Said Fella, umeona eh? Alafu na kundi langu la TMK, kwa sababu watu walikuwa kwa zamani wakienda nje hawajiongelei kwamba wao wametoka Temeke. Utasikia katoka Kinondoni, katoka. Mimi nimetoka Kino, lakini sisi tumeleta ubishi mpaka sasa hivi mtu akiwa nje sasa bwana mimi mtu wa TMK. Kumbe wadau nao wamelisikiliza kwamba bwana kwa TMK wanadai nini. Kitu kama hicho tulikuwa hatuna. Umeona? Kwa hiyo tumekuja kusafishwa macho yetu, na sisi tulikuwa tunachokililia kimekubalika kwa wadau waliotengeneza hichi kitu. Sisi tunashukuru, ila naweza kusema mashabiki wa mkoa wa Dar es Salaam, wa wilaya ya Temeke, wa wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala waje kutupa support watu wa Mbagala.
Uzungumza na mtazamaji hivi sasa dakika chache sana kuhusu ile stage pale.
Mimi nimependa kwa sababu nimeona ndo kwa mara ya kwanza kuona stage, maana nilionaga Nairobi kama hii kwamba watu wana stage inatembea inakuwa chini inakuwa juu, umeona? Kwa hiyo watu waje kuona na hiyo kesho kutwa, kwa sababu sio TMK tupo, nitaleta na wale mkubwa na wanawe.
No.
Kwa hiyo watakuja kuona dogo kina Sly, kuna dogo mpya kabisa hajawahi kuonekana anaitwa Dogo Mu, ni mdogo kuliko Sly. Kwa hiyo watu walete watoto zao, walete familia zao waje kuona nini. Mabwana wamejenga ukumbi wa Dar Live. Kwa hiyo natakiwa na sisi tuwasupport. Watu wanasemaga mbele jalala, lakini sasa hivi mbele Dar Live. Kwa hiyo ifike wakati watu waone kabisa kwamba tumekanusha. Mbagala unaizungumzia wao ni ya mwaka 51. Sasa hivi Mbagala 2012 Dar Live.
Mtazamaji wa Dira ya Michezo, niseme tu hadi kufikia hapo hatuna la ziada ama kuna marefu yasiokuwa na ncha. Kumbuka leo hii Dira ya Michezo ilikuwa imejikita zaidi katika ukumbi wa Dar Live huko maeneo ya Mbagala. Mtazamaji, kama unavyoona, haya ni mazingira ambayo ama mandhari ni ya Mbagala. Tuko ndani ya ukumbi huu hivi sasa, tunahitimika namna hiyo kusema kwamba wakati ni ukuta, kushindana nao utajajuta. Ila tu kubwa ambalo limetolewa kwa Saidi Fella na wengineo ni kujumuika kwenye ukumbi huu kwa siku zote za burudani. Mimi naitwa Baraka Ngemba, asante sana Kim kwa kufanya kipindi hiki kiweze kukufikia wewe mtazamaji. Asante na kwaheri.
Ni kipindi kinachozungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo, matatizo, nini kifanyike katika kuboresha michezo Tanzania. Dira ya Michezo Tanzania.